Msiondoke. Mnasukuma nini wewe?
Kwa kweli kwa siku ya leo najisikia raha sana, najisikia furaha mno kubwa zaidi, kwa sababu Mzee Nguza ni baba yangu, ni babangu mzazi, na kwa siku ya leo ni jambo la heri na furaha zaidi, kwa sababu jambo ambalo hatutegemea kusema kweli, ni surprise ambao Rais Magufuli ametenda kwa ajili ya mzee wetu. Kwa kweli tutamshukuru daima, tutamshukuru daima. Kwa kweli tunamwombea uzima na kazi nzuri, azidi kufanya vizuri katika kazi zake, na tunamwombea Mungu zaidi azidi kumlinda kwa mengi mengi matatizo, kwa sababu yani kwa jambo fulani huwa linasema kwamba mti mzuri uliokuwa na matunda mazuri ndio upigwa mawe muda wote, sababu yani jambo lote lile ambalo Ili kimtokea kuhusu nafasi aliyopo sasa hivi, asibabaike na jambo lolote, azidi kufanya vizuri tu, na tunamwomba Mungu zaidi ampe maisha marefu yenye amani na furaha, na afanye vizuri zaidi katika kazi zake.
Ulitunga nyimbo nyingi ambazo pia Nguza Viking aliimba, sio? Nataka tujue labda kuna nyimbo zote ambazo umeshaandaa kwa ajili ya kurudi kwake uraiani.
Ndio. Lazima itakuwepo kwa sababu yani ni mtu ambaye anafahamika, ni mtunzi mkubwa pia, alafu ni mwanamuziki maarufu anafahamika, na nyimbo ipo tayari. Nafikiri kwamba baada ya hapa tukifika nyumbani tutaingia studio na hapo na kuandaa nyimbo kwa ajili ya mzee.
Mlitegemea leo atatoka nje?
Tunategemea leo atatoka, ndio kwa maana tuko hapa, kwa sababu ni go ahead kutoka kwa rais.
Okay. Na zawadi gani ambayo ukiachilia mbali utunzi ambao umemwandalia, kuna zawadi yoyote ambayo kwa siku ya leo umemwandalia?
Zawadi zipo kama familia tumeandaa na wapenzi wake wote na wapenzi wa muziki pia, zipo zawadi.
Shukran sana. Furaha yako baada ya mzee kuachiwa huru leo, unajisikiaje na unamwambia nini Rais Magufuli?
Rais Magufuli napenda kumshukuru. Namshukuru sana sana. Yaani ni furaha yangu kwa kumshukuru rais basi. Sina lingine zaidi ya hilo.
Miaka zaidi ya 13 mmekaa bila mzee akiwa gerezani. Pengine kitu gani ambacho leo mmemwandalia katika siku yake ya kwanza akiwa uraiani?
Sisi tunamwandalia kwanza kwenda kusali. Tunashinda kanisani kusali, afu mambo mengine atapata baadaye. Zaidi ya kumshukuru Mungu.
Na ndugu kwa pamoja wanazungumzieje?
Kuna furaha tu ya kwenda kulala kanisani. Lakini mengine atapata baadaye. Naona baadaye
Okay. Sawa, nashukuru.
Asante.
Unajisikiaje leo baada ya rais kumpa msamaha mzee wenu Nguza Viking?
Tunajisikia amani sana, tunaomba Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kitendo alichomjalia rais wetu akaweza kumtoa baba yetu. Kwa kweli hatuna cha kushukuru zaidi ya asante.
Okay. Na baada ya mzee kutoka, mpango wenu kama familia ni nini?
Na mpango wetu kama familia ni kumwambia kwamba aendelee kumwomba Mungu, aweze kumshukuru Mungu na aingie katika kuomba Mungu, ndio kitu kinachoweza kumsaidia.
Mlitegemea mzee leo angepewa msamaha na rais?
Hatukutegemea kwa kweli. Nadhani ni muujiza wa Mungu na rais mwenyewe kaona kwamba huyu mtu ngoja nimtoe, tunamshukuru kwa hiyo.
Asante sana.
Haya, asante.
Si tumefurahi na kama Watanzania wengine wamefurahi, na kama unavyoona watu wamekuja wanaonyesha mapenzi na kusikiliza kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba watu wamefurahi. Leo ni siku ya sikukuu ya uhuru, kwa hiyo na rais ameamua kuwatoa watu ambao walikuwa wako jela wamefungwa wawe huru. Kwa hiyo imemaanisha zaidi na ametoa watu wengi zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia amewatoa watu ambao walikuwa hawana matumaini ya kutoka, kina Papi na mzee wake, kutokana na kesi yao ilikuwa inajulikana tofauti na watu wengine ambao wametoka. Kwa hiyo kikubwa ni tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na amewakonga vijana wengi sana wamefurahi, na kwa niaba yani napelekea salamu kwamba vijana wamefurahi, na kwa kweli kwa sababu jela kweli watu wengine wanafanya makosa, sababu ametoa watu wengi, wengine wana makosa, wengine walisingiziwa, lakini kiujumla kabisa inamaanisha kwamba jela sio sehemu nzuri. Kwa hiyo kama rais kiongozi wa nchi analiona hili na akalifanyia kazi, wakaangalia watu waliokuwa jela kama hivi na viongozi wanaokuja wakawajaribu kuwapunguza, hapo wakahakikisha wanaoenda kweli wanaenda kihaki, kwa hiyo itakuwa ni sawa zaidi. Kwa hiyo kwa hili swala ameonyesha mfano, jela sio sehemu ya kuwekana, ndio maana katoa watu wengi kwa makosa tofauti.
Zaidi ya miaka 10 Nguza yuko gerezani. Unafikiri tasnia ya muziki inaenda kupata kitu gani baada ya uwepo wake uraiani sasa?
Naenda kupata kitu kizuri zaidi, kitu kikubwa, kwa sababu wao nao ni wanamuziki na wana idea zao, wataleta elimu nyingine ambayo wasanii wengine ambao walikuwa nje hawana. Kwa hiyo kwa kuwa ni wanaelimisha jamii, basi tutegemee mambo mengi, siwezi sema ni nini, lakini ni wanamuziki, kwa hiyo na kila kitu anapanga Mungu. Kwa hiyo wewe tegemea tu kuwaona watoke salama, Mungu awajalie afya njema, watulie, wafanye kazi zao kama kawaida.
Kuna rekodi yoyote ambayo utaiandaa kwa ajili yao baada ya kutoka uraiani?
Hamna, siwezi kusema hivyo sababu mimi nimejiandaa tu kuwapokea sasa hivi, sijajiandaa kwa kitu kingine chochote.
Sawa, shukran sana bro.
Yeah. Asante sana.
Nakwambia wewe na hii furaha ninayo siku hii, na najua hii furaha ninayo pia na wapenzi wote na wako hapa nyuma wanaungana na mimi, wote ni furaha hiyo hiyo moja. Hakuna mtu alitegemea kitu wakati.
Yule namna alivyoona ni hiyo. Sasa hivi sina la kusema, ni furaha tu ya furaha.
Bwana, leo kama kawaida Mheshimiwa Rais ameamua kumtoa kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha watu.
Watanzania tuna furaha sana kumtoa ndugu yetu
2020 bila kipingamizi.
Kwa hiyo tunamshukuru sana ndugu rais yetu Magufuli.
Messi nipo nawakilisha hapa. Tunamshukuru sana.
Tunakuongezea tena kula zako.